Praise the name of the Lord. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya siku hii ambao Bwana ameiandaa, na ni siku ambao nimekuwa nikikusudia kuwa na mazungumzo ama kuhubiri, kuongelelea the message ambao Bwana amenipatia, na siku ya leo nitazungumzia kuhusu ukombozi ama deliverance. Mwanzo ningetaka kusema ya kwamba mimi ninaitwa Bishop Gushu ambaye anahubiri na kanisa ya Healing Heart and Deliverance Ministry. Bwana, tuko sehemu ambao ni ya Uthiru, mahali kunaitwa Corporation. We are just behind the Shell petrol station. Hapo ndipo tunafanyia kazi ya Mungu, na Mungu ametunehemesha tukawa tuna kanisa nyingine pande ile ya Adams Arcade pale nyuma ya soko iko hapo. Tuna kanisa moja iko chini ya mchungaji anaitwa Steven, na tuko na makanisa mengine sehemu za Kirinyaga kule pande ya Kiamwathi, tuko na mahali kunaitwa Kiangothe, na tuna mahali pengine ambapo sehemu hiyo tuko na makanisa matatu. Tuko na makanisa mengine pande ya Murang'a, tuna kanisa zingine tatu pande ya Malindi, ambapo moja iko chini ya Pastor Kinyanjui ambapo iko pale Miami Kisumu ndogo. Tuna nyingine ambao iko pale Selena ambayo iko chini ya mchungaji anaitwa Pastor Abeka, na tuko na nyingine pale Kibokoni ambapo iko chini ya mchungaji ambaye anaitwa Wesonga. Makanisa zile ukiwa pande ya Malindi unaweza tu kuingia moja yake na utaweza kuhudumiwa. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema hiyo, na nikusema ya kwamba majaliwa ya Mungu tutazidi kuendelea. Haja yetu si kufungua makanisa sana, lakini malengo makubwa ni kuhubiri Injili, kwa maana Mungu ametuita tukaweze kuhubiri Injili mahali popote ambapo kuna viumbe walio hai. Siku ya leo mahali popote ambapo upo, nikaweze kuzungumza nawe neno hii ambao inaitwa ukombozi ama deliverance. Na wakati ambao tunapozungumzia habari ya deliverance, ningetaka kuiongelelea namna ambavyo ninavyoihubiri ama katika mwito wangu, maana huduma ambayo Mungu amenipatia inaitwa Healing Heart and Deliverance Ministry. Ningetaka kuongelelea neno hii deliverance ni nini, ili ukiwa mahali popote pale utaweza kuifuatilia. Na pengine nikianza tu kusema ya kwamba ama nikianza kuuliza na uweze pengine kujua, naweza kuuliza ya kwamba what is deliverance? Ukombozi ni nini? Na katika notes zangu ninasema ya kwamba deliverance it to be taken off from bondage of something on your lifetime. Ukombozi ni kuwa umetolewa katika kifungo cha namna fulani ama katika kifungo fulani katika maishani mwako. Kwa mfano niseme ya kwamba kifungo ni nini hichi, ama utawezaje kuelewa ya kwamba una kifungo? Na mara nyingi watu wamesema ya kwamba oh, mimi nimelogwa ndio maana sifanikiwi, mimi nilifungwa na mtu fulani ndio maana sifanikiwi. Lakini nataka kusema ya kwamba deliverance ni kuwa umetolewa katika kifungo cha aina fulani. Mtu hutolewa katika kifungo ama hukombolewa baada ya kujielewa ama baada ya kutambua ya kwamba mimi nimefungwa, na katika ile kifungo ambayo nimefungwa ninahitajika kufunguliwa. Hivyo ndio inakuja ya kwamba deliverance si jambo tu la kusema kwamba wacha nikuombee na umefunguliwa, lakini la muhimu ni kujua ya kwamba mimi nina kifungo. Na utakitabuaje? Ni baada ya kuona kuna jambo la masoelea, kuna jambo ambalo umesoelea kulifanya, na unapojaribu kutoka ndani yake unakosa kutoka ndani yake. Unakuta ya kwamba kwa mfano sema kwamba mimi ninakunywa pombe, na ninapojaribu kujitoa katika hii Kifungo ambao ni cha pombe, ninashindwa kutoka kabisa. Ninatangaza ya kwamba sitakunywa pombe, na ninakuwa ya kwamba nimejiepusha, na ninakuwa ya kwamba kabisa nimejaribu kuacha, lakini atakana kwamba nimejaribu, ninajikuta bado ninarejea, sitajua nimerejea namna gani, najikuta ya kwamba tayari nimo katika kile ambacho ni kileo cha pombe. Hiyo ni kusema ya kwamba mimi nimo ndani ya kifungo cha aina fulani. Na ama uwe kwa mfano niseme ya kwamba si kunywa pombe peke yake, waweza kuwa ya kwamba umeokoka na umejazwa na Roho Mtakatifu na wewe unahudumia Mungu, unafanya kazi ya Mungu, lakini igawaje unafanya kazi ya Mungu, una mambo ambayo haukuweza kuyaacha wakati ambapo ulipookoka. Maana wakati umeokoka ulisamehewa dhambi. Baada ya kusamehewa dhambi, basi ukafanyika kuwa kiumbe kipya. Naam, sasa unajikuta ya kwamba ninafanya mambo ambao sihitajiki kuifanya, lakini najikuta kwamba nimo katika yale mambo, si kana kwamba ninataka, lakini ninajikuta ya kwamba ninaifanya. Ni kwa sababu nina kifungo cha aina fulani ambacho kimenifunga. Ni mambo kama gani ambao huwa inafunga watu, ama vifungo huwa zinatokana na nini? Naweza sema ya kwamba wakati ambapo napozungumzia deliverance nina sehemu tatu. Huwa I talk about three stages of deliverance. Huwa ninazungumzia kama ukombozi wa aina tatu, na baina ya hizo ukombozi wa aina tatu watu wanaujua ama watu huendea na watu hukombolewa, lakini unakuta kwamba igawaje inafanywa kwa sababu ya kutokuwa na muda wa kutambua ya kwamba mimi ninataka kuondoshwa katika kifungo gani, unajikuta ya kwamba ingawaje nimeombewa mwaka mzima nimekuwa katika maombi, nimekoshindwa kujitoa katika ile kifungo. Hivyo ndio maana nikasema ya kwamba deliverance, what we call deliverance, ni kutolewa katika aina ya bondage. Lazima ujue ya kwamba mimi nimo na kifungo fulani, nina kitu ambao kimenifunga mimi, ninasikia kwamba siendelei, ninashindwa ya kwamba igawaje ninaweza kuwa kwamba nimefanikiwa, ndio mimi nina uwezo mwingi, kwa maana hata kama umefungwa, waweza kuwa ya kwamba umefanikiwa, una mambo mengi, una biashara kubwa, unaendelea vizuri, lakini igawaje una mambo yale, ndani yako kuna kitu ambacho si cha kawaida kinaendelea. Unajikuta ya kwamba mimi ndiyo nimefanikiwa, lakini siwezi saidia mtu fulani, siwezi saidia mtu yoyote. Ni kusema ya kwamba una kifungo cha aina fulani ambao kinachokuzuilia kusaidia mtu awaye yote. Ama niseme ya kwamba or to be taken off from the satanic power in your life. Kuna jambo lingine niseme in this kind of the introduction of it, niseme ya kwamba si unaweza kuwa ya kwamba umefungwa na mambo ya kisetani. Kwa mfano niseme ya kwamba watu wengi wanatumiwa, and nowadays you get that watu wengi wameingizwa katika utumishi ambao ni wa kisetani, ama there is a kind of spirit ambayo inaingianga ndani yako, inafanya ya kwamba ufanye mambo ambao haukuwa imeingia katika mipangilio yako, ama you get yourself that uko na nguvu za aina fulani. Wakati ambapo umekasirika, unaweza kuta kwamba umefanya kitu ambacho si cha kawaida. Ni kwa sababu kuna demonic power ambazo ziko ndani yako. Sasa wakati ambapo mtu amerealize that niko katika bondage ambao ni ya kifungo cha kisetani kinachofanya mimi nifanye jambo aina fulani. Kwa mfano nitasema ya kwamba kuna watu ambao wanasemanga ya kwamba mimi huwa ninapata hasira ya ghafla, na nikipata hasira ya ghafla ninakuta ya kwamba ninaweza kuharibu vitu kwa nyumba mzima, nimesipiga mateke, nimegonga meza, nimefanya mambo hayo yote yanafanywa kwa sababu kuna satanic power, kuna nguvu ama kuna roho fulani ambayo ikiingia ndani yako inafanya mwili huu Uanze kufanya mambo na mawazo yako yametekwa, yameanza kufanya mambo ambao haukuwa umeyatarajia kuyafanya. Na hiyo ndio nasema ya kwamba ni kuwa umetolewa. Ukombozi unakuja kuondoa ama kuweka mipaka ama kusuililia ile nguvu isiingie tena. Nilikuwa nachamuka, nilikuwa nafanya, lakini sasa baada ya kukombolewa ninajaribu hiyo, nasikia kwamba haikuji, maana kuna mlango ambao umefungwa. Sasa ulikuwa na Setani alikuwa na access ya kuingia ndani ya moyo wako na kufanya ufanye mambo ambayo ni ya kitendo ambacho haukutarajia kuyafanya. Kwa hivyo unajikuta ya kwamba nimefanya hivyo. Wakati ukombozi unapokuja, huwa unaondoa mambo kama yale. Mungu anasema namna gani ama anaongelelea namna gani kuhusiana na ukombozi? Ni jambo gani ambalo limewahi kutendeka ambao tunaweza kuangalia katika neno la Mungu, ama ni mambo kama yapi ambao tunaweza fananisha tunapo tuone watu ambao waliokuwa katika kifungo ambacho waliishi ndani yake, lakini Mungu akaleta ukombozi. Kwa mfano niseme ya kwamba kama vile ambavyo Israel, wakati Israel walipokuwa katika chini ya utawala wa watu ambao ni wa Misri, Biblia inasema ya kwamba Mungu alituma Musa akuje aweze kuleta ukombozi. Na ndio maana nikasema ya kwamba ukombozi ni process. Wakati Musa alipokuja, hakuja mara moja na kuamurisha watu kuambia sasa nimetumwa na Mungu, kujeni tuende katika nchi ambayo ni ya ahadi. Lakini tunaona ya kwamba kulikuwa na pinganisi nyingi sana wakati amekuja na ameanza alipokuja akawa na hali ambayo ni ya kujieleza na kuelezea ni jambo gani ambao limemfanya aje. Na wakati ambapo sasa amekuja ameanza kujiandaa ili akaweze kuleta ukombozi, alete deliverance katika hawa watu ambao wamekaa katika miaka 430 wamekaa katika kifungo. Sasa ameanza sasa kujiandaa na ameanza kuwaeleza ya kwamba nyinyi mnahitajika kutoka sasa katika kifungo, maana hapa ambapo nyinyi mlijikuta mlifungwa, mlikuja hapa hamkuwa mmekuja ndio muweze kukaa hapa ama mkaweze kufungwa. Nyinyi mlikuja na njia ambao ni ya kuja kutafuta riziki ama kuja kutafuta chakula, lakini mkajikuta ya kwamba mmefungwa. Na ndio maana unakuta ya kwamba katika kitabu cha Isaia, kitabu cha Isaia pale mlango wa 52, nikikuoti tu hapa niseme ya kwamba mstari wake wa 4 nasema ya kwamba mliuzwa pasipo pesa, nanyi mtakombolewa pasipokuwa na pesa. Hivyo Israel ndio watoka katika nchi ya Misri, maana walikuwa katika kifungo. Mtu akiwa katika kifungo hufanya mambo kana anayafanya kwa kusurutishwa, anafanya yale ambao haitajiki kuyafanya. Anajikuta kwamba ninafanya, ingawa ninafanya nikiwa chini ya uongozi ama chini ya sheria. Ninafanya hiki kitendo ambao ninafanyia huyu mtu kazi, lakini mimi ni mfungwa. Kwa hivyo nikusema ya kwamba mtu anapotambua ya kwamba mimi ni mfungwa, anapotambua mimi nina jambo ambalo limenishika, anapotambua ya kwamba mimi hii jambo ambalo ninafanya siifanyange kana kwamba ninataka, lakini ninafanyanga kwa sababu there is a power ambao inakuja kunisukumilia ndio niweze kuifanya. Hapo ndipo anaanza kutafuta njia ambao ni ya kukombolewa. Na maana niseme ya kwamba wakati Israel Musa alipoenda kukomboa hao wa Misri, Biblia inasema ya kwamba alipitana na pinganisi nyingi sana mpaka ikafikia wakati sasa alipowatoa katika mikononi mwa Misri. Lakini igawaje walitoka, maandiko inasema ya kwamba walipokuwa njiani walikuwa na mambo ambayo ni ya kukumbuka. Na ndio pale mwanzo nikasema ya kwamba igawaje watu wengine wameokoka, wana mambo ya kukumbuka. Wanakumbuka kwamba mahali pale nilikuwa nafanya, ingawaje nilikuwa nimefungwa, nilikuwa ninafanya ningeweza kufanya hivi, nilikuwa na uzoefu wa jambo la aina fulani. Hayo unasema ya kwamba Mkristiano awaye yote ambaye yumo ndani ya kifungo cha aina fulani anaweza kutokutambua ya kwamba mimi igawaje nimefungwa, sijui nitatoka namna gani. Mimi nimefungwa ndio, lakini sasa si kana kwamba ninajifahamu. Watu wale ambao walikuwa wamezaliwa kule Misri hawakujua kwamba wao ni wafungwa. Wao walijua, pengine wengine walielewa ya kwamba yule ambaye ni mfalme wa pale ana chuki na wao.
Hivyo ndivyo inavyofanyika siku hizi. Unakuta kwamba tunainukania sisi wenyewe, tuko katika nyumba ya Bwana, lakini kwa sababu tuko katika kifungo ambao ni cha Yesu Kristo, tuna mambo ambayo tunayafanya na tunakaa ya kwamba hatuyafanyi kama sawasawa na vile tunavyohitajika kuyafanya. Nilikuwa nataka kusema kidogo kuhusiana na mtu ambaye anaitwa Samson. Wakati ambapo Samson, Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja Samson akawa amepigana vita na Mungu akawa amempatia wokovu. Ningetaka tu kuangalia kidogo katika kitabu cha Waamuzi. Ni kitabu cha Waamuzi kidogo nione katika kitabu hichi cha Waamuzi mlango wa 15 na mstari wake wa 18. Biblia inasema katika kitabu hichi cha Waamuzi pale mlango wa 15 na mstari wake wa 18. Nitasoma tu hii maandiko. Biblia inasema ya kwamba kisha Samson akasikwa na kiu sana, basi akamuomba Mwenyezi Mungu akasema, "E Mungu, wewe ndiwe uliyeleta ukombozi huu kwa kunitumia mimi mtumishi wako. Je, sasa nitaacha sasa nikasema ya kwamba sasa utaniacha nife kwa kiu na kutekwa na Wafilisti hawa wasiotahiri? Hii ilikuwa ni wakati ambapo Samson alikuwa ameingia katika vita, na Biblia inasema ya kwamba Samson alikuwa na nguvu ambazo ilikuwa ni amepewa na Mungu, ama kipawa chake alikuwa amepewa haswa, alikuwa amekuja katika ulimwenguni with a mission, na katika mission ambayo alikuwa amepewa ilikuwa ni kana kwamba alikuwa mtetezi. Maana tukiangalia katika Biblia inamuita judge, alitumika kama judge, alikuwa mhukumu ambao alikuwa anatetea watu ambao ni Waisraeli. Sasa ilifika mahali akawa amepigana vita sana, na baada ya kupigana vita akawa baada ya kupata ile ushindi ama baada ya kupigana vita sasa amemalizia na yumo katika mahali ambapo ni kwa jangwa, uwanjani, mahali ambapo walikuwa wanapigania, akawa ameshikwa na kiu sana, akasikia kwamba sasa mimi ninataka kuangamia, mahali ambapo nimefika siwezi nikasonga tena, mahali ambapo nimefika siwezi kuendelea. Akasikia mimi niko katika hali ambayo ni ya kuangamia, na ndio maana akasema kwamba Samson akaomba kwa Mungu akamwambia, Mungu, umeleta ukombozi. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ukombozi huja. I would like you to take that point ya kwamba ukombozi ni kuja unakuja, ni jambo ambao Mungu analileta. Unaweza kuwa katika hali ya aina fulani, maana ukiendelea katika hiyo maandiko utasikia Mungu, Biblia ikisema ya kwamba Mungu akachipua kisima mara moja na ikaanza kutiririka maji, na hata siku wa leo ile maji bado iko pale, ama ikaonekana ya kwamba imekuwa mto na mto ule bado ugali pale. Alileta ukombozi kwa sababu ya Samson. Samson amemulilia Bwana. Ukombozi huja wakati mtu ametambua ya kwamba nimo katika shida na ninahitaji ukombozi ambao ni wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Ukiwa mahali popote pale ambapo utakapokuwa ama mahali popote ambapo upo, nataka uweze kutambua kitu kimoja ya kwamba ni wewe utakaelewa ya kwamba nimo katika shida. Yeye Mungu Samson anasema ya kwamba Bwana, umenipatia ushindi, umenipatia ukombozi. Tulikuwa niangamie pamoja na Israeli, tulikuwa watu wamejiweka kikundi, wamekuja kupigana pamoja nasi, lakini sasa Bwana, umenipatia ukombozi. Yeye anajua ya kwamba nimekombolewa. Mungu amenipatia ukombozi wa aina fulani. Nilikuwa na nguvu ya kupigana, lakini sasa ninahitaji maji ya kunywa. Bwana wetu asifiwe. Wakati ambapo unapotambua ya kwamba ninahitaji maji ya kunywa, basi hiyo ni jambo lingine nasema ya kwamba unajua bado katika hii jambo nitaangamia.
Mimi nitafa iwapo sitapata maji, mimi nitaangamia. Nitafanyaje? Nitaliitia jina la Bwana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba mtu ambaye anayejua ya kwamba msaada wake unatokana na Mungu, mtu huyo sharti aweze kuadmit ya kwamba mambo yale ambayo ninayafanya, ikiwa ninayafanya sawasawa ama siifanyi sawasawa, ninahitajika kutambua ni njia zipi ambazo nitakazozitumia ili nikaweze kukombolewa. Mimi huwa ninafundisha deliverance za aina tatu and ni siku ya leo ninataka kuongelelea about that deliverance. Deliverance, wakati ambapo ninapofunza deliverance na ni, kama vile nilivyotangulia kusema ya kwamba deliverance is a process thing, huwa ninafundisha deliverance tatu. Deliverance ya kwanza huwa ninafunza ni ile ambao watu ambapo mahali ambapo mimi nimezaliwa na namna ambao ni ya kufunja nila ambao ni za jamii.